Saizi nimeona wanakimbia hapa ati wanakimbisha Rigathi na tembea. Wacha niwaambie, msijaribu na msitubutu, kwa sababu nyinyi mkijaribu kuguza Riggy G, mumeguza ground.
Si tunaumia hapa, tunagandamika sana na historia ya nini ya intimidation. Maaskari mwache kutumika vibaya, kwa sababu I tell you one day, one day mtakuja kuface justice.
Woi, tafadhali my friend, mimi nakwambia mjaribu, mimi nitasimama kidete, na hata nikiwa mlemavu hivyo, haki lazima itendeke. Wacha hivyo mnanishikashikaga, lazima sauti itokee.
Sababu tuko na shujaa ambaye ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo maneno ya kusema chama iko na ukabila, chama iko na nini, please, we are not talking about any other party. Leave our party alone. Na hapa ndio tuko, Rigathi Gachagua is ours and nobody can tunya us.
So mtu asikae chini atuambie ati hii ni chama ya ukabila. Nataka mkomeshwe na iwafike vizuri, hii chama si ya ukabila. And we will stand as youths in solidarity in accordance to Article 26 to Article 50 of the 2010 Constitution to condemn intimidation and to fight for our human rights.
Rehema Njeri is my name, an aspirant for Woman Rep Nakuru City. And number one, I want to start by condemning whatever has happened to a fellow woman, Wanjiku Muhia. Her security has been withdrawn. We are asking, is this the government of the day that we voted in? Is this the government that we expected? Is this the government that everyone wished to have? I am telling the president, I am telling the state, whatever you are doing, we are watching, our kids are watching. And I will not stand, and I am not standing here when the country will judge us harshly. When mess happened, that we went mute. I am not going to keep quiet. I am not going to say I never heard, or rather, I am not aware. I am saying this. The security of Wanjiku Muhia must be restored. My question is, what is the motion? What is the intention of withdrawing a woman's security? What is the intention of withdrawing an elected leader's security? As a woman, I am condemning this, and you are not going to allow this. Number two, Rigathi Gachagua is the party leader of DCP. Rigathi Gachagua is undisputed party leader of DCP. What we are asking the state, what we are asking is, is it possible you allow Rigathi Gachagua to do his mission? Is it possible you let Rigathi Gachagua be? He has followers and we are here, and what we are saying today is we are not going to relent. We gave you your votes, the ones you asked for. We really had a lot of hope in the government. But at the end of the day, everyone is lamenting. We are saying this, we are behind DCP, we respect our party leader. The same way we respected the office of the president and the deputy president when he was there. It's the same respect we want to reciprocate. We want that respect to be given to Rigathi Gachagua, and not only Rigathi Gachagua, even the voters, we want them to receive a total and maximum respect. Time is coming, and indeed it's here. What we are saying is, we are draining the swamp. We are draining the swamp from above to the top. Yes. As you go to sleep, as you wake up, as you take lunch, as you go to luxurious hotels using our taxpayer money, please eat and drink while your mind is set that you are going home and we are taking you home, because whatever expectations we had, you people are now here ready to kill us, ready to do whatever is wrong, and ready to show raia ama those people who voted for you that you are not interested. Lastly but not least, Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini. Sisi tuko na furaha kubwa sana kwa sababu tuko na shujaa ambaye ni Rigathi Gachagua. Kwa hivyo maneno ya kusema chama iko na ukabila, chama iko na nini, please, we are not talking about any other party. Leave our party alone. Na hapa ndio tuko, Rigathi Gachagua is ours and nobody can tunya us. Thank you so much.
Hoye! Oye. DCP hoye! Oye. Kwa majina ninaitwa Barbara Chepchumba Koech, natoka Kuresoi South. Mimi ni wakili na mimi niko kwa hii chama ya DCP hadi mwisho. I will only talk about two things, that is inclusivity of the party of DCP and also unity for purpose. Inclusivity, kama chama yetu ya DCP imezingatia inclusivity. Ukiona I am vying in this party, a Kalenjin vying for the seat of women rep.
In our officials we have all the tribes. So mtu asikae chini atuambie ati hii ni chama ya ukabila. Nataka mkomeshwe na iwafike vizuri, hii chama si ya ukabila. And we will stand as youths in solidarity in accordance to Article 26 to Article 50 of the 2010 Constitution to condemn intimidation and to fight for our human rights. We also want to emphasize the dignity of our leader in accordance to Article 28 of the 2010 Constitution. Please respect our DCP leader, because we also respect your parties. So respect our party, respect our democracy, and respect whatever we fought for in our constitution. We are not going back. Nakuru is united. Nobody is going to fight. We are united as the whole tribes. And this is a cosmopolitan region. And I have to also tell the governor of Nakuru, hiyo maneno yenye unasema ati ni ukabila, ni ukabila, wewe uko UDA, hakuna mwenye amekwambia hiyo chama ni ya ukabila. Hata watu wenye umeweka kwa county umewabagua, hakuna mwenye amekwambia hiyo chama ni ya ukabila. So please, Your Excellency and everybody in the government, respect our party leader and respect our party. Thank you.
Comrade Power.
Power.
Comrade Power.
Power.
Comrade Power.
Power.
DCP.
Sikiza ground.
Okay. Me am James Bogwa JM, Gitungati 001. Na mi by the way, you know me. Mi kikuja ni mambo kama hizi kutetea haki, mi natokeanga. Na mi huwa siogopi by the way. So mi kuna kitu moja mi nataka kusema. First of all, ni kusema thank you to the chairman of the DCP kwa sababu ya inclusivity. Kitu ya kwanza sijaiona inclusivity, walemavu wakiwekwa kipaumbele. No, hii chama by the way, nimeona a very good beginning because walemavu already we are included there. Hiyo ya Udaku party hata by the way was fine, na hata singepata hata wakati wa kuongea hoja za walemavu. I'm so happy about this. Kitu ya pili, mi nataka kwanza kurekebisha, although alisema hawezi rekebishwa na mtu ako na PhD by the way, but I can do more than your advisors. Ruto, Rigathi alisema vizuri, akasema kwa unyenyekevu, Mr. President, if you will do this, the same same thing happened to 07 will repeat itself. Hapo hakusema ati kutakuwa na vita, na kama kuna mtu anapiganisha atapiganisha hii nchi ni Mr. President. Saizi kwanza akaua maGen Z, tukaenda kwa barabara kuuliza haki zetu, we never been considered. Haya, kidogo kidogo aka impeach Rigathi, akaona amefanya kitu ya maana sana. Then saizi huyo ninatembea, wamemshika intimidation, kusema sijui ako na corruption. Ha, hii ni mara mwisho wamesema watashika Rigathi Gachagua. Woi, tafadhali my friend, mimi nakwambia mjaribu, mimi nitasimama kidete, na hata nikiwa mlemavu hivyo, haki lazima itendeke. Wacha hivyo mnanishikashikaga, lazima sauti itokee. Comrade Power, Comrade Power, Comrade Power, pamoja tunaweza.
Naitwa John Njoroge Nduta, nawania kiti cha MCA hapa Biashara Ward. Na leo tumejumuika kama DCP. DCP?
Power, sikiliza watu.
DCP? DCP? Tunasikitika sana tukiona our party leader anakuwa harassed, anakuwa tortured, anakuwa intimidated. Na sisi kama vijana, sisi kama Gen Z tumesema hatutakubali kwa sababu wakati President Ruto ulikuwa deputy president, hata kama ulinyang'anywa security ulipewa AP, but our DP ananyang'anywa mpaka a private security bana. Hii ni kitu inatuhuzunisha sana, na sisi hatutaogopa. Tuna stand firm kama Gen Z na tutaleta kila Gen Z kwa hii ground. Vijana wengi walikufa 2024 on 25 June, but hakuna hata ile siku ushaiongelea hawa wase. Si tunaumia hapa, tunagandamika sana na historia ya nini ya intimidation. Maaskari mwache kutumika vibaya, kwa sababu I tell you one day, one day mtakuja kuface justice na mutawekwa ndani. Si kuna wenye wamewekwa ndani? Si kuna maaskari waliwekwa ndani? Ndio hiyo.
DCP, Harambee. I want to remind Kenyans, and I will start by quoting the Constitution from Article 1 that says, all sovereign power belongs to the people and shall be exercised accordingly to the Constitution. So this power, as it belongs to us, we cannot allow one individual or two individuals to intimidate us.
So we are telling the government, we are telling William Ruto, hii vitu zenye anafanya, yeye anachochea moto na moto itawaka, anaongeza kuni kwa moto akifikiria anazima. Sisi Gen Z tulitokea last year tukaenda kwa maandamano tukipinga finance bill. Some of us we were even shot. Mimi nilipigwa risasi na hakuna justice yoyote yenye tumeweza kupata. Some of our youth were dead, were killed by police officers wenye wanajulikana, they are fully equipped by government, na hiyo tax sisi ndo tunatoa iende kufanya nini? Saa hizi nimeona wanakimbia hapa ati wanakimbisha Rigathi na tembea. Wacha niwaambie, msijaribu na msitubutu, kwa sababu nyinyi mkijaribu kuguza Riggy G, mumeguza ground. Whatever Riggy G is saying, usijue sio yeye anaongea, it is the ground that he speaks. Yeye ni mouthpiece ya ground. So kenye Riggy G anaongea ni sisi tumemwambia enda utusemee hivi. And as from now going forward we are going to start this course na tutaiendeleza. There is nothing like intimidation yenye itakuja kusimama mbele yetu. So I'm urging the youths tuchukue kura. So hata kama tunasema one term, tujue silaha ni moja, na silaha ni nini? Ni kura. Na ukikuwa na kura usilale nayo tafadhali kwa nyumba. Tokea tuende tutoe Kasongo, tumake one term na tunamsindikiza kuenda Kamiti maximum prison, sio Sugoi. Haya, asanteni.